Sasa ananuka, Lazaro sasa ananuka, hawezi hata kusimama, yani hawezi tena, hakuna majibu katika maisha ya Lazaro. Kumbe Bwana alikuwa na majibu ndani ya maisha ya Lazaro, ili aweze kujitukuza, ili aweze kujitukuza, tuweze kumwamini, maana yeye ni uzima tena ni ufufuo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni uzima na ufufuo. Yesu ni uzima na ufufuo.
Amina.
Kwa sababu watu hawakujua kwamba Yesu ndiye uzima, tena Yesu ni ufufuo. Walijua ni kama mtu tu anayeweza kuongea kama wengine, anayeweza kutembea kama wengine, anayeweza kufanya kazi kama wengine. Hawakujua kama walio naye ni mkuu kuliko mauti, ni mkuu kuliko shida zote za duniani. Walimuona kama kakijana tu kalikozaliwa kwenye familia fulani, familia masikini. Waliokaona ni kakijana tu kaliko siko na elimu, yani ni kakijana tu ambako kapo katika maisha ambayo hayana formula kama walivyokuwa wanataka. Yesu, haleluya. Wao walitarajia kama angekuwa mtoto wa mfalme, wangetarajia kama angekuwa mtoto wa bosi mmoja, ndio wangeweza kumsikiliza kwa sababu ya heshima ya baba yake. Hawakujua kwamba mfalme wa falme ndiye aliyemtuma Yesu aje ulimwenguni kuokoa ulimwengu na watu wao na dhambi zao zote, ili waweze kutembea chini ya mamlaka falme zisizoweza kufitinika. Hey! Yesu Kristo ni Bwana. Asubuhi ya leo, wewe uliyefika mahali hapa, usijidharau. Hata kama kuna watu wanakusema vibaya, hata kama kuna watu wanakuona vibaya, hata kama kuna watu wanakuona ufai, sikiliza nikwambie, hakuna mtu asiyefaa machoni pa mtu. Kama mtu anayenuka, amekwisha kufa, ameoza, ananuka sasa, lakini bado ana thamani. Biblia inaniambia maiti ya mtakatifu ina thamani machoni pa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maiti ya mtakatifu ina thamani machoni pa Bwana. Unaweza kuwa unaonekana kama mfu, unaweza kuwa unaonekana kama mfu. Watu wanaona haufanikiwi, watu wanaona haubarikiwi, watu wanaona hauzai watoto, watu wanaona mambo yako yamekwama. Sikiliza, asubuhi ya leo ni asubuhi njema ya Bwana kutengeneza na kubadilisha historia ya maisha yako. Waliokudharau, waliokutukana, waliokuona ufai, asubuhi ya leo ni asubuhi ya Mungu kukuheshimisha, ili waweze kujua ya kuwa Bwana yuko pamoja na wewe, na Bwana ndiye aliyekuita ili uweze kutembea pamoja na yeye. Maana Biblia inasema ukinitumikia, ukinitumikia nitakuheshimu. Unaweza ukajiangalia, ukiheshimiwa na Mungu, ukiheshimiwa na Mungu, mwanadamu ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Makofi hayo hayanitoshi jamani. Haleluya. Hayo makofi ni machache sana kwangu. Haleluya.